Hebu niambie bana Moni, wewe na mapresenta wengine mna tofauti gani? Yaani wewe una tofauti gani kujifananisha na mapresenta wengine?
Mimi utofauti wangu na mapresenters wengine, of course utofauti wangu mimi ni sauti yangu na the way ambavyo nina present vitu vyangu. Mimi napenda burudani, napenda habari, napenda takataka zote ambazo zinahusiana na kumhabarisha mtu. Umeelewa? Kwa hiyo utofauti wangu ni huo. Kuna presenters wengine anaweza akapresent burudani tu, akapresent michezo tu, lakini mimi karibu vyote na present. Mimi na present vyote kasoro taarabu. Na sio kwamba siwezi kupresent taarabu. Na ila ni naona kama taarabu kuna namna gani vipi, afu tupo Chuga, mambo yatakuwa yaendi ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa. Kwa hiyo mimi utofauti wangu uko hapo. Mimi napiga takataka zote.
Ayakwisha kabisa. Hebu niambie bana, kila mtu huwaga na ndoto za kuwa kama mtu fulani. Na maana wewe ni presenter, kuna presenter ambaye hapa Tanzania alikuwa ni kama role model wako. Hebu niambie ni presenter gani ambaye unamkubali Tanzania kuliko mapresenter wengine wote?
Bana, wakati mimi naanza natamani kufanya kazi ya utangazaji, nilianza kuipenda niko darasa la 6. Umeelewa? Niko darasa la 6 la 5 nadhani. Nilikuwa namsikiliza Millard Ayo, Clouds FM pale Top 20. So nilikuwa na wish siku moja tu niingie redioni afu nijitambulishe tu jina bana, mimi naitwa fulani afu nitoke. Ilikuwa ni furaha yangu. Kwa hiyo nadhani aliyeni inspire before alikuwa ni Millard, the way ambavyo alikuwa ana present kuanzia out na intro yake mpaka out anavyomaliza kipindi. So nikawa na wish nifanye vile ambavyo yeye anafanya. So still mpaka leo nikijaribu na mimi kukaa mbele ya kamera hivi, nikikaa nyuma ya gunzi la mzungu au nyie mnaita microphone, bana lazima nifanye kitu. Kwa hiyo Millard ni mmoja kati ya mtu ambaye alini inspire mimi kutoka kile kipindi until hivi tunavyozungumza.